Naona upo na shemeji bwana. Mwenyewe kwa raha zako mabusu kama yote, hata uogopi upo barabarani.
Wa, unajua wana chuo kaja piskali.
Pisi.
Wa, huyo mchumba anaitwa Morini.
Kwa sababu ni zaidi ya mimba ya 15 sasa.
Lakini dokta, sina kulipa.
Na ni kitu hatari sana.
Sasa mimi unajua tena mtu wa viwanja viwanja sana eh? Ndio. Namkuta sana kwenye viwanja. Mimi unajua sio mambo yangu yale, mimi ni mambo ya mtungi.
Hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukaliongea ambalo mimi naweza nikakuelewa na siwezi nikakusikiliza kwa lolote. Ninachokihitaji ni mtoto.
Mume wangu, hebu nisikilize. Mtoto ni mipango ya Mungu. Sasa mtoto kila siku anapiga kelele mtoto. Mungu ndo anapanga lini nipate mimi mtoto, eh?
Sitaki tusumbuane akili, sitaki tusumbuane akili. Si unanielewa? Eh? Hivi miaka mingapi sasa mimi naishi na wewe humu ndani? Eh? Miaka mingapi? Eh? Angalia majirani. Majirani wanakaa na watoto wao. Eh? Licha tu ya hivyo, dada yangu kaolewa juzi tu hapa. Hata mwezi haujafika. Tayari. Eh? Mambo gani haya? Na kushangaa wewe umetoka, mimi watu tunahisi tu ndani unaenda chooni, unaenda wapi? Hamna hata vurugu. Hata kuvunja vunja sahani vyombo, hata kuvunja vunja TV labda nini, madirisha hamna.
Hebu nisikilize. Huyo dada yako anaolewa juzi sijui amezaa, basi kama vipi nenda kazae naye. Mtoto nini unapiga makelele mtoto? Nenda kazae na dada yako huko.
Nipe mkono wako. Unaitwa Maureen?
Ndio.
Una miaka 27.
Ndio.
Una miaka 3 kwenye ndoa hamjabahatika kupata mtoto.
Ndio.
Maureen, kwenye ujana wako ulitembea na wanaume wengi sana.
Ndio.
Katika watu uliotembea nao kuna mmoja alienda kutengeneza na kufunga uzazi. Pole kwa hilo. Na yote na yote, tiba ipo, dawa ipo, unaweza kupona, ila kama mwenyewe utakubali.
Ndio.
Sahi kabisa. Kuna chumba kile pale, utaingia. Utapoingia kwenye kile chumba, utatembea hatua tatu, utavua nguo zako zote na kuzirusha nyuma bila kugeuka. Kisha utatazama mbele ya ukuta wako, utakuta kuna staili 5 pale zipo. Utachagua staili gani ambayo unaiweza, kisha utapata tiba na utapona.
Sawa.
Karibu sana binti.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Maureen.
Maureen. Una shida gani?
Mchungaji, mimi nimeolewa. Nina mwaka wa 3 sasa kwenye ndoa yangu. Sijafanikiwa kupata mtoto. Na limekuwa tatizo kubwa sana mimi na mume wangu. Tunagombana sana kuhusu mtoto.
Pole sana.
Asante.
Lakini ninaamini Mungu atakusaidia. Maana Mungu wetu ni mwaminifu sana. Hata kama umetenda dhambi kiasi gani. Hebu niambie kwa ufupi historia yako.
Kwa ufupi historia yangu, nilitembea na wanaume wengi sana. Na nilitoa mimba nyingi sana. Ndio hivyo.
Sawa. Unajua Hata Mungu anasema hata kama ufanye dhambi kiasi gani, Mungu anasamehe na anasahau kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo Mungu atakusaidia kwa sababu umekiri mwenyewe kwamba ulishawahi kufanya vitu kama hivyo. Mungu atakusaidia. Cha msingi ni kuwa na imani. Na katika Biblia maandiko matakatifu yanasema kuna mwanamke ambaye ni Hana, hakuwa na mtoto kwa muda mrefu sana, lakini alipomtegemea Mungu alipiga magoti akamuomba na hatimaye Mungu akampatia mtoto. Kwa hiyo hata wewe usiwe na manunguniko, usiwe na hasira, usikate tamaa, muamini Mungu atakusaidia. Ataenda kutenda na utapata mtoto.
Amina. Mchungaji, nashukuru sana kwa maneno yako, umenitia moyo, nitakuwa na imani.
Ndio. Mimi nakuomba sasa, kama utakuwa tayari, tujikabidhi mikononi mwa Bwana, tuombe ili mradi akufungulie upate mtoto. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tazama, imekupendeza wakati huu mzuri binti yako huyu Maureen anapokuwa akihitaji mtoto kwa muda mrefu. Amekuwa ni tatizo katika familia yake, limekuwa tatizo kwa mume wake, limekuwa tatizo kwa ndugu zake, anahitaji mtoto. Mwenyezi Mungu akamtendea sawa sawa na mapenzi yako, kafungue mfumo wake wa uzazi akapate mtoto. Baba tukutegemeaye, Baba tukutegemeaye, hebu mpe mtoto, mpe mtoto, ni hitaji lake katika familia yake. Na achilia nguvu zako zitendazo miujiza Baba. Oh, haleluya. Tunapoenda kunyamaza kimya, kamtendee sawa sawa na mapenzi yako huyo binti akaweze kupata mtoto. Na wote tuseme amen.
Amina.
Maureen, amini na Mungu atakutendea.
Mchungaji, nashukuru sana kwa maombi yako, naamini nitafanikiwa.
Jina la Bwana litukuzwe, maana yeye ndo kanitumia kulihubiri neno lake.
Amina.
Unajua sisi watumishi wa Mungu, Mungu anatupatia nguvu za kutenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo Bwana akubariki sana.
Amina.
Mimi bwana nilikuwa natoka, kwa hiyo yeah.
Basi sawa mchungaji, acha mimi niende.
Lakini subiri kidogo Maureen. Unajua mimi nafanya huduma muda wowote, naombea watu hata kama ni usiku. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji namba yako. Hata kama kuna tatizo jingine tutawasiliana, nitakusaidia.
Sawa.
Yeah. Tajie namba yako.
07
07 45.
45 23 46 92. Basi kwa heri mchungaji.
Aya.
Ndio Maureen, unajisikiaje na hali?
Sijambo.
Upo fresh eh?
Ndio.
Okay. Tumechukua vipimo vyako hapa, vinaonyesha kweli huwezi kushika mimba
Ndio.
kwa sababu kizazi chako kinaonekana kimeharibika sana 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 sana, kiasi kwamba tumefikia hatua kwamba kinahitajika kutoka kitolewe ili kisije kukusababishia kansa. Alafu Maureen, mbona unaonekana kama ufuatilii dozi zako?
Dozi?
Yeah.
Dozi ya nini?
Namaanisha Maureen, kipindi chote hiki ufahamu kama umeathirika?
Hapana.
Ufahamu kabisa.
Sifahamu.
Basi pole sana kwa kukupa taarifa hii kwa mshtukizo. Pole sana. Lakini naomba uyapokee kama ili gonjwa lipokee kama magonjwa mengine.
Ila unachotakiwa ule vizuri, vyakula vya kujenga mwili, vya kutia nguvu mwili, fanya mazoezi, pumzisha pia mwili. Okay, haya ni majibu yako. Utapita hapo dirishani. Sawa? Au ngoja twende wote.
Wako kibao, yani mimi najichagulia tu. Kwa hiyo achana na mimi.
Maureen.
Wewe bwana niacha vipi? Sawa. 46 92.
Ningekuomba ndani ya mwezi huu huu tu uje tukitoe, kwa sababu kinaweza kikupelekea kansa. Bwana Anton, jinsi vipimo vinavyoonyesha upo vizuri, eh?
Naam.
Ila tatizo tu lipo kwenye misuli. Misuli yako imelegea sana, imelegea sana.
Ni sawa, lakini sijajua labda naweza nikapata matibabu au siwezi kupata matibabu.
Matibabu yapo Anton, matibabu yapo na utarejea kama zamani.
Basi sawa.
Sawa?
Nitashukuru kama nitapata matibabu.
Kuna dawa nitakupa utumie, eh? Kuna aina ya vyakula pia nitakwambia utumie, na nguvu zako zitabakia kama zamani, zitarejea kama zamani, utakuwa kama mtoto mdogo.
Sawa.
Sawa Anton?
Hamna shida.
Eh?
Nitashukuru pia.
Pia nikuulize Anton, ilikuwaje kuwaje mpaka imefikia hatua hii? Maana hatua mbaya zaidi.
Dokta, story ndefu dokta. Unajua tena masuala ya chuo.
Maswali.
Sometimes unakuta unamapproach mwanamke anakukatalia na hataki kukubalia, utakuta unatoa gharama nyingi sana.
Ndio.
Sasa mimi nikaona inanipa shida. Nikaona bora tu nianze kutumia sabuni. Sasa unajua tena sabuni 500, 300, 200. Yaani ni tena nianze kusumbuka. Da, hivyo yani. Kwa hizo ni changamoto tu za kawaida. Kwa hiyo hivyo changamoto tu za kawaida.
Sasa okay.
Yeah.
Okay, sasa mimi ningeomba hicho kitu usirudie tena kukifanya.
Yaani ukiona mpaka nimefika hapa, yashanifika hapa.
Okay.
Yaani sidhani kama naweza nikarudia tena.
Kwa sababu
Na
kitadumaza sana misuli yako. Pia hata itakuwa ndogo yenyewe pia.
hamna shida. Yaani mimi nikishapata matibabu sidhani kama naweza nikarudia tena hili swala.
Kweli eh?
Sidhani.
Basi haina shida Anton.
Yeah.
Naomba unifuate.
Yeah, hamna shida.
Sawa eh?
Hamna shida.
Okay.
Sawa.
Maureen. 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 Najua ni makosa yangu. Najua ni makosa yangu.